Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Naitwa Uncle G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Leo nipo kitaa katika harakati tu za kazi zangu za kila siku, lakini nimekutana na dogo ambaye nimevutiwa kusema naye kwa sababu nimekuta yuko na mzigo ambao ni mzigo wa chupa za maji, yani ambazo zimetumika, pengine zimetupwa jalalani au zimetupwa tu sehemu ambazo sio rasmi, lakini dogo yeye kazi yake anaziokota kisha anaenda kuziuza. Sasa nataka nizungumze naye hapa, ajitambulishe kwa majina yake, lakini pia tujue, kwa sababu hapa sisi tuko mpakani. Ukizungumzia Kabanga unazungumzia mpakani mwa Tanzania na Burundi, na hapa kuna raia mchanganyiko. Sasa nitajua kama ni raia wa Tanzania au la. Yote hayo yatapatikana kwenye interview hii na dogo. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Edison Isaya.
Edison Isaya. Wewe ni mkazi wa sehemu gani? Yaani unaishi sehemu gani?
Naishi sehemu ya Mrama Sokoni.
Mrama kwa maana ya Burundi.
Haya.
Wewe ni labda pengine wazazi wote ni wa Burundi au una mchanganyiko? Kwa sababu hapa tumezoea kuna wakati mwingine unakuta labda baba ni Mtanzania, mama ni Mrundi. Kwako wewe hali ikoje?
Mama ni Mrundi, baba ni Mtanzania.
Babako ni Mtanzania wa sehemu gani?
Wabenako.
Okay. Kwa maana kwamba baba na mama yako wanaishi pamoja au wametengana? Kwa sababu umesema unaishi Mrama.
Wameshatengana.
Kwa maana kwamba baba yuko Benako, mama yuko Burundi.
Haya.
Umeshawahi kuishi hapa Tanzania?
Nimeshawahi kuishi.
Hapa Tanzania kunaishi sehemu gani?
Nilikuwa naishi Benako kwa baba.
Unaishi Benako kwa baba. Nimekuona sasa uko na mzigo huu wa chupa za maji. Nadhani kwa Burundi mnaita vibuni, mnaita vibuni. Sisi huku tunaita chupa za maji. Ni chupa za kawaida ambazo baada ya maji kutumika basi zinatupwa. Naona pia kuna zingine za vinywaji vingine kama juisi na nini, si ndio?
Haya.
Hizi umezichukua wapi na unazipeleka wapi?
Nimezichukua pale kwa baba nazipeleka Burundi kuziosha afu naziuza
Umezitoa Kabanga wapi, sokoni?
sokoni.
Na unazichukua katika mazingira gani? Labda zimetupwa jalalani au zingine ziko barabarani?
Zingine zinatupwa jalalani, zingine barabarani.
Na unapoziosha unaziuza, yani zinaanza kutumika kwenye nini?
Huwa nawekea mafuta
Mafuta gani?
yale ambayo wanakaanga.
Mafuta ya mawese?
Naweza.
Mawese. Okay, kwa maana hiyo kwamba unakuja kuchukua chupa Tanzania ambazo Watanzania wanasema wao ni uchafu, wewe unaenda unaziosha, alafu zinaenda kuwekewa mafuta. Je, kazi hii unaifanya ikuendeshe maisha yako wewe binafsi kama mtoto au ndo inaenda kutengeneza kipato cha familia kwa maana kwamba ya kuhudumia wewe, mama yako na kama una wadogo zako?
Mimi na wadogo zangu nawatafutia chakula.
Kwa hiyo wewe ndo unapambania familia yenu. Na kupitia chupa hizi ndo unapata hela ya kuendesha majukumu ya familia. Chupa kama hii moja unaiuza faranga ngapi Burundi?
200.
Faranga 200. Na hapo umebeba kama chupa ngapi kwa makadirio zilizoko humu?
32.
Kwa 200 200 ya faranga. Kwa maana hiyo sasa ukienda kule unauza kwa mzani au unauza kwa chupa moja moja?
Chupa moja moja.
Na kwa kazi hii umeanza kuifanya na muda gani?
Na muda gani? Nilianza zamani.
Sasa hivi una umri gani? Kwanza una miaka mingapi?
13.
Miaka 13. Na hausomi?
Nasoma.
Unasoma? Darasa la ngapi?
La pili.
Kule Mrama. Shule yako inaitwaje? Shule, yani shule inaitwaje jina la shule?
Na shule.
Unasoma kwenye shule ambayo hujui mdogo wako. Tuachane na hiyo. Sasa unajigawaje kufanya kazi hii ili uweze kulisha familia yako na kusoma? Yaani hivyo vitu viwili unavifanyaje kwa wakati mmoja?
Vile viwili.
Yaani kwa maana kwamba siku za shule Hauji kufanya hii.
Hamna, naenda shule.
Kwa hiyo unafanya kazi kama hizi kipindi cha likizo na siku za Jumamosi na Jumapili.
Hamna, Jumamosi shule mpaka Jumapili.
Jumapili peke yake. Sasa
Na siku nyingine.
au kuna siku zingine unataka kwenda shule unakuja kufanya kazi hii. Okay. Na mama yako labda kule Burundi anafanya kazi nyingine, kazi gani ambayo anafanya ya kuingizia kipato familia?
Hana kazi ya kufanya.
Hana kazi. Kwa anakutegemea wewe. Kwa hiyo wewe ndo unajinunulia nguo, viatu, madaftari na bado pia chakula cha nyumbani.
Hamna, na yeye akipata hela ananunua.
Akipata hela ananunua. Ila kwa asilimia kubwa wewe ndo unanunua vitu vya nyumbani. Una wadogo zako wangapi?
Mmoja wa msichana.
Ni msichana. Yeye ana miaka mingapi?
Ana miaka 5.
Miaka 5. Labda sasa kwa biashara hii ambayo unaifanya, kuna mtaji pia ambao labda unauingiza au hizi chupa tunazipata bure bure
Nazipata bulebule, zingine na
kwenye maduka au kwenye nini au kwa watu ambao wanazo?
kwa watu ambao wanazo wakunywa maji wakazitunza kwenye magunia.
Kuna ambao wanauza. Okay. Labda pengine kwa umri ulionao, ndoto yako unatamani kufanya nini?
Natamani niwe mkulima au mfanyakazi zingine.
Uwe mkulima mkubwa. Basi mimi nikushukuru sana mdogo wangu. Umesema unaitwa nani?
Hadi saa Isaya.
Edison nani? Edison Isaya. Mtazamaji, tunamaliza interview yetu hivi. Baada ya kumuona nimevutiwa kuweza kuzungumza naye, lakini kwa mjibu wa sheria za Tanzania ni kwamba mtu anapokuwa amezaliwa na baba na mama ambao ni kutoka mataifa tofauti, kwa maana kwamba mmoja ni Mtanzania mwingine sio Mtanzania, ana haki ya kuchagua awe raia wa nchi gani. Kwa hiyo dogo pia atakuwa na nafasi ya kuchagua ama awe Mtanzania ama aendelee kuwa Mrundi kama ambavyo anaishi Burundi sasa hivi kwa mama yake. Kwa atakapochagua abaki na mama yake atakuwa ni Mrundi, atakapochagua kuwa na baba yake maanake atakuwa ni raia wa Tanzania. Hiyo itakuwa ni maamuzi juu yake. Naitwa Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika.